Na Zanzibar, si ndio? Kwanza nimeambiwa swala la ultrasound ni swala muhimu sana, kwa sababu ikiwa hatuna kipimo sahihi cha kujua kuna tatizo gani ndani unamtazama vipi mtoto, ina maana daktari anakuwa anaotea tu, inakuwa sio jambo zuri, si ndio? Swala la ultrasound, swala la oxygen machine, kwa sababu mtoto anapozaliwa kwenye hitilafu kidogo, baadaye nitaomba nikutane na uongozi wa hapa daktari, nijue gharama zake zinaendaje. Baada ya kujua, mimi na timu yangu yote Wasafi na uongozi wangu na wasanii wengine wanakuja katika Wasafi Festival, tuone tunaweza tukaprovide vipi hilo swala. Lakini ukiacha hivyo pia nashukuru sana Pepsi, kwa sababu Pepsi kitu ambacho wanazingatia, wanasema kwamba Diamond, sisi hatutaki wewe ukiwa unapoenda unatoa tu burudani, lazima uhakikishe kama kuna jambo tunachangia tunafanya pia. Maana ingekuwa makampuni mengine ingekuwa analeta tu soda, sio hapo soda tutazibirwa, leta soda na vitu vingine, si ndio? Kuja kwa ndugu zangu wa Pepsi, tumeleta gloves za kuzalishia pisi 1000, lakini pia sindano za wakubwa pisi 1000, gloves za kawaida pisi 500. Unajua sehemu kama hii pasipo kuwepo na deto zile mambo yanaweza siende sawa, si ndio? Ya basi tumeleta deto hizo, deto lita 10, lakini pia jiki kilo 24 na pamba za wazazi. Kwa nini nimesema sana hii sehemu tudili nao sana? Kwa sababu kama nilivyosema mwanzo, pasipo wakina mama basi sisi hatuwezi kufika popote. Sisi wazazi wa kiume kweli tunahangaika, tunatafuta riziki tupeleke nyumbani, lakini wazazi wa kike ndio wanakaa sana na watoto, wanawafunza. Yaani wakipata comfortability wao, basi hata sisi tunapata baraka zaidi. Uongo kweli? Kwa hiyo nizungumze hilo, nitaomba sana tupate muda tuzungumze, uniambie hii ultrasound machine inagharamikaje, tunapataje? Kwani kupitia ndugu zangu niliokaa nao nyuma, wasanii pamoja na wadhamini wetu, waone tunafanya ipatikane hii tuilete hapa. Lakini oxygen machine vile vile tuipate tuilete, kwa sababu mzazi akijifungua hata kama ushafanya ultrasound na kila kitu, alafu mtoto akiwa na hitilafu kama ulivyosema, alafu oxygen machine hamna, kinakuwa ni tatizo pia. Na kwa miezi 9 yote aliokaa na mara kala sala, si ndio? Lakini ukiacha hivyo pia, unajua mimi nikiendaga sehemu kuondoka hivi bila kuacha vijana wenzangu kuwatengenezea misingi fulani sijisikii vizuri. Au vijana mimi niende tu. Mheshimiwa Pondeza, sijajua hapa mna utaratibu gani, lakini mimi nataka tuunde mfumo samahani kidogo nikusumbue. Ningependa tuunde mfumo hapa Chumbuni, mfumo ambao unaweza kutengeneza ajira ya kujizalisha kwa vijana ambao bado hawajapata ajira, si ndio? Sawa. Sijajua hapa taratibu zinakuwaje. Kwa mfano kule Tandale tulichofanya, tusikizane kidogo. Kule Tandale tulichofanya kule kwetu sisi masuala ya bodaboda yameingia sana. Tufanya tukatengeneza sisi mabodaboda 20, bodaboda ambazo kila siku wale watu tuliwapa kwa miezi kadhaa tu, afu baada hapo zinakuwa za kwao wanatoka nazo. Lakini kwa kila siku kwanza zinakuwa ajira kwao, zinakuwa ajira kwa siku analeta nafikiri shilingi 10,000 kama sikosei. Afu ikija 10,000 kwa bodaboda 20 zikija kwa siku inakuwa ni 200,000. Na maana ndani ya siku 10 inapatikana milioni 2, inatengeneza bodaboda nyingine, anapata ajira tena kijana mwingine. Tumetengeneza system ya kule Tandale. Hata sijajua hapa tutavozungumza, tafadhali tutaniambia system ipi tutengeneze, system ambayo tunaamini kabisa itatengeneza ajira kwa vijana, lakini ajira ambayo itakuwa endelevu kesho na kesho kutwa. Tukija kwenye Wasafi Festival mwakani Zanzibar, tunajua kuna vijana hawa kupitia Wasafi Festival maisha yao yamebadilika. Naam. Na kabla sijamaliza na hilo tutalifanya, na mwakani tukija hapa tutataka tuangalie kweli na tutamuuliza kabisa Mheshimiwa Pondeza, ile system yetu ipo, si ndio?
Lakini kila sehemu kuna taratibu zake na kujua biashara gani au kitu gani wanaweza kukifanya ambacho kitafanikiwa. Unaweza ukataka kuleta biashara labda ya mitumba, kumbe watu watake mitumba, sio? Unanielewa? Kwa kila sehemu ina labda watu wanataka kuuza baibui huku, inategemea hivyo. Lakini chengine, jua nalo limekuwa kali. Mimi nilikuwa naomba ndugu zangu wangepewa basi soda hizi na nini kule wanywe, si ndio?